Unajua China walikuwa na competition ya bed making.
Yeah?
Bed.
To make your bed.
Yes, kutengeneza kitanda. The fastest. Kutengeneza kitanda. Do you know how complicated that thing is? No, unacheka. It's a very serious one.
With the international competition for bed making.
For bed making. Yes. When was the last time you made your bed? Okay. Unajua Japan na China, hiyo is part of your job every morning kutengeneza kitanda. Na tuongei ambao wale watu ambao kitanda, by the way, kama kitanda yako imegusana na ukuta, we are not talking about those people. You are still hustling in this Nairobi. Kitanda yako kama iko katikati, huwezi zurura hivi, lazima uambie watu unataka kuruka.
Yes.
Unaruka watu ni kama steeplechase ndio utoke kwa kitanda. We are not talking about that. Tunaongea juu ya wale watu kitanda inawekwa katikati kwa 10 by 10, bed making competition. Bed making. Na ule alishinda with before hata dakika moja ishe kutengeneza kitanda. And that's a match. Wakamba tutengenezewe ya kupiga ndege na nini? Unaona ile catapult fair.
Fair.
Wewe unaweza piga ndege na fair. Hiyo tuachiwe, utatuona Olympic. Fair. Sasa hiyo ni ya wa Japanese na China. To encourage self-discipline.
And you know what? It is actually a very good, yeah, it's discipline, yeah.
Yes.
It is actually one of the most important fundamentals of character building.
Yes. Yes. Every morning you have
If you cannot make your bed, you'll not meet your goals for the day.
Yes. Bas. Uliza mtu yote amekuwa jeshi anajua what that is. Kutengeneza kitanda.
Me hire someone to do so.
You hire everyone for everything.